Kuna watu wamediriki hata kusema kwamba eti tumekataza tafiti. Sio kweli, serikali haijakataza tafiti kwenye eneo la mfumo wa hewa, including COVID yenyewe hatujakataza hizo tafiti. Hata mwaka jana wakati wa hili janga lilipoingia, kuna tafiti zimefanyika hapa mbalimbali. Tunachohitaji tu ni kwamba kuna mwongozo ambao tumeutoa ambao una guide vipaumbele vya taifa katika eneo hilo, lakini hakuna mtu aliyekatazwa kufanya tafiti. Naomba hilo lieleweke. Tafiti tunazithamini, tunazihitaji katika sekta ya afya na hatuwezi kuzikataza kama serikali kwenye eneo lolote lile, lakini lazima kuwepo na guidance, na ndio maana tuna kamati zetu za ethical clearance za wataalamu mbalimbali ambao wanachambua kabla tafiti haijaruhusiwa kufanya kazi. Lakini vile vile kwenye eneo la chanjo, hili Mheshimiwa Rais alishaelekeza kwamba wizara kuweni makini katika kuhakikisha kwamba kabla hamjaruhusu chanjo yoyote muwe mmeshajifanyia utafiti wa kutosha, na ndio kinachofanyika. Sisi wataalamu wote tunajua umuhimu wa chanjo, hakuna ambaye anaukataa umuhimu wa chanjo, tunaujua, lakini lazima tufanye utaratibu ambao unakubalika kabla ya kusema kwamba hii chanjo tunaikubali kuitumia. Kwa hiyo taratibu zinaendelea kwa kupitia wataalamu wetu. Tumeshaunda kamati mbalimbali ambazo zinafuatilia masuala ya chanjo na ambazo zitatoa ushauri kwa serikali na wizara, lakini pia kuna tafiti ambazo zinafanyika ili baadaye tuweze kutoa ushauri ambao utakuwa sawa kwa wananchi wetu kutumia kama itatokea huko mbele tunafanya maamuzi hayo, basi tuwe katika position nzuri ya kufanya haya maamuzi. Hatuwezi kwenda kiholela tu, na sio mara yetu ya kwanza jamani. Watanzania tu ni wasahaulifu wakati mwingine. Chanjo nyingi zilishakuja hapa na zote zilikuwa zikipita katika stage fulani ya kufanyiwa uhakiki. Hii kamati inayosema ya wataalamu wetu wa kushauri mambo ya chanjo zipo. Mimi nimeangalia mafaili zipo tangia miaka ya 2000 kule, zilianzishwa na mawaziri waliokuwepo. Walikuwa wanakaa wanaifuatilia chanjo hadi kianza miaka 10 kule, baadaye ndio wanakuja kumshauri waziri kwamba sasa hii chanjo ruhusu. Kwa hiyo alichokielekeza Mheshimiwa Rais kiko in line na kile ambacho taratibu zetu za kisayansi na za mwongozo wa wizara ndio zinazotaka. Haiwezi katokea tu chanjo leo kule alafu tukaileta tu moja kwa moja hapa. Kuna taratibu zake. Na kuna wataalamu wetu wa Tanzania wazalendo ambao wako tayari kusacrifice muda wao kufuatilia chanjo mbalimbali na kujiridhisha kwamba hii chanjo inafaa kwa Watanzania. Kwa hiyo wananchi msipotezwe sana na upotoshaji unaoendelea kwa baadhi ya watu. Lakini pia muwe na subira wakati wataalamu wetu wakifanyia kazi. Na sisi kama serikali tunatambua kabisa umuhimu wa chanjo pamoja na dawa zingine kwa ajili ya wananchi wetu. Serikali haiwezi kuona wananchi wake wapate matatizo. Ni lazima tuwa protect kwa njia zozote, lakini ambazo zimethibitishwa. Lakini na sisi Watanzania tumejiridhisha kwamba hizi ndio njia sahihi za kuwakinga Watanzania. Na mchakato unaendelea sasa hivi wa kuhakikisha kwamba tunakuwa na bima ya afya kwa wote. Mswada uko karibu, utapelekwa bungeni kwa huu mwaka. Tunaomba labda mwaka huu kabla hujaisha, labda upite hata kwenye kamati ili tuweze kuwa na bima ya afya kwa wote. Itatusaidia kukaa hawa wananchi wasiokuwa na uwezo wa kupata hizi huduma waweze kupata hizo huduma. Kuna njia ambayo tumeipropose ya kuhakikisha kwamba ambao hawana uwezo kabisa Wataweza kuwa covered na wengine ambao wana uwezo kwa kuchangia namna fulani, ili kila Mtanzania aweze kupata hiyo bima ya afya kwa wote. Tunatumaini kwamba waheshimiwa wabunge wataikubali na kuipitisha. Inaweza ikaanza na changamoto za hapo na pale, lakini natumaini tutafika mahala pazuri. Lakini pamoja na hilo, hizi taasisi zetu za hospitali zisipoweka huduma nzuri zenye ubora, wagonjwa wote wataenda private. Hilo naomba niwaambie kabisa, hizo hospitali zetu za serikali, kwa sababu wagonjwa watakuwa na kadi ya kuamua kwenda kwa yule anakotaka, ambako ataona huduma kwa haraka ataipata. Sasa tuanze kujipanga kwa kuboresha huduma na kushindana na sekta binafsi, kwa sababu hiyo kadi haitamwambia mgonjwa lazima uende kwenye public hospital, ataamua kwenda kwenye pia private. Lakini sisi tuendelee kuregulate viwango, lakini nyinyi huku pia mjihakikishe kwamba hizo huduma mnaziboresha, ziwafanye wananchi waweze kuamua kuja kwa A badala ya kwenda kwa B. Kwa hiyo naomba pia niwaombe sana sekta ya public ijipange vizuri wakati huu mchakato ukiendelea. La sivyo baada ya muda, Profesa Shango, naona unapata ishia wagonjwa 500 kwa siku. Sasa hivi unapata 3000. Wengi wote wanaenda kwenye private. Hatumaanishi private ya wateja, lakini sasa sisi lazima pia tushindane. Lakini katika health financing pia tuna swala la sustainability la hizi taasisi. Tunahitaji kuzifanya taasisi zetu ziwe sustainable economically, kwa maana ya fedha, ukiondoa human resource na vifaa. Sasa hivi serikali inakupa hela, inakulipia mishahara na inakujengea miundombinu fulani fulani, lakini inabidi na wewe sasa usimame, ujiendeleze, ujiongezee. Sio kwamba unabaki tu kupokea kupokea tu. Hizi taasisi zinawezekana zikisimamiwa vizuri. Issue kubwa ni leadership, na ukawashirikisha watu wako, wakuu wa idara vizuri na wakurugenzi wako vizuri. Mimi naamini hizi taasisi zote hizi hospitali, actually badala ya serikali kuleta hela, nyinyi mngetakiwa muirudishie serikali. Mbona kwenye private tunafanya vizuri? Kwenye hospitali zetu za private na kule mishahara tunalipa. Ukiangalia ile margin sio kubwa sana ya kumfanya kwa nini huyu aendelee kwenye private sector, na ni mtu huyo huyo akija kwenye public hospital ana behave tofauti. Jamani, tuwe na uzalendo wa kutumikia taasisi zetu za umma.